Oburu, kuja hapa. Hii ODM venye naiona, hii ni kuishi inaisha hii.
If you try to swallow our party, your stomach will burst.
ODM Ruto alinunua kwa Oburu.
Ni ukweli Oburu?
Mimi siwezi kununuliwa.
Eh.
If you try to swallow our party, your stomach will burst.
Kwani mnafikiri Singapore tutapika namna gani?
Sasa hata balance wananyimwa.
Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi.
Riggy G, venye hawa watu wa ODM wanalialia, hii si ni kuisha inaisha hii?
Hawalii kwa sababu ODM imekwisha.
Ah, na mbona wanalia hivyo?
Kasongo amekataa kutoa balance.
ODM.
Wewe ni nani? Baba yako ni nani?
Mimi ninaitwa Youth Leader Oburu Oginga.
Chama ni gani?
ODM.
Sifuna, una yapi ya kusema?
Na kuambie mahali imefika imezidi, lazima uachie hapo.
Lakini ni lazima tuwe kwa power. Lero ni lero.
Wacha turudi pale kwa Riggy G. Riggy G, sijaona umetembea huko Garissa for a while.
Sasa hii Garissa tunataka kwenda. Duale analia.
Awache hiyo matusi.
Wewe bwana Duale, pana tisha Riggy G asikuje Garissa. Si uliza Susan Kihika na bwana yake walikuwa wanasema Riggy G asikuje Nakuru. Uliza Kimani Ichung'wah, si alikuwa anasema Riggy G akifika Kikuyu yeye bado tahiri.
Hii Duale, kwani Riggy G amefanya nini akukasirisha hivyo?
William Ruto amelala hapa Mandera, amekutana na Al-Shabaab. Hiyo madharau si kwa William Ruto.
Wewe concentrate na mambo ya SHA na ile pesa umeiba ya wagonjwa.
My lord, I wonder.
Rais, umesikia vitisho?
Ati?
Umesikia vitisho?
Ati wanatisha watu, wanatishia mpaka watu wanatisha rais. Naonea huruma hawa watu.
Tena hii Kasongo ni muoga. Wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika.
Hey, hey, ngoja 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 kidogo. Hii story ya balloon lazima unipe Riggy G. Ngoja. Kwani kuliendaje huko Mandera?
Kasongo ni muoga. Jana alikuwa Mandera. Anajigamba hapo. Oh, mimi kuna watu wanasikia wananitisha. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Nani naweza tisha rais? Mimi ndio rais wa Kenya. Saa ile anaongea kulikuwa na baluni ikapasuka. Toa Kasongo ndio huyo. Akatoroka.
Hey.
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii.
Kumekucha, kumekucha.
Hey, hebu panga hawa vijana wa bodaboda ndio twende, hata kumekuwa usiku.
Hao vijana walikuwa na pikipiki ya DCP wako wapi? Haya. Waacha ninunulie nyinyi mafuta ya taa. Ile Kasongo amesema muweke mafuta ya taa, muweke hapo. Wapi hiyo mtu?
Alafu rally yako next iko wapi?
Pwani. Tuko na makuzo wetu wanaitwa Mijikenda. Ning'ang'ane hapo siku ingine tatu. Alafu nirudi. Loitoktok, nikoroge kidogo Kajiado namna hiyo.
Then
Then nikimbie London kidogo.
Ah, kwenda tu hapa pwani si unatumia helicopter?
Hapa tunaenda na gari, hatuendi taki mambo ya helicopter.
Ah, mbona gari sasa? Si uchukue tu helicopter ndio iko faster.
Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka.
Kwani unaogopa nini?
Mimi nikiingia helicopter si Kasongo atanileta chini.
Okay. Kwenda London nayo?
London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga.
Riggy G, pia wewe ni mwoga tu kiplani yani. Anyway, wacha sasa nizungumze na huyu mzee hapa. Alitokea siku ya maandamano. We mzee, majina yako kamili?
Ngige aka Jomo Kenyatta Junior.
Ehe, hii serikali iko aje?
Serikali imeharibika hadi Kenyatta amefufuka.
Aha. By the way, Rais, hawa watu walinda mwananchi wanapanga kuja huko Nandi.
Wakifika hapa mambo yao tu ni matatu.
Tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term.
Waambia nyinyi hii one term Kasongo hii na hii sijui mnasema must go.
Hii haiwezi kuwapatia nafasi ya kwenda mbele.
Ile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. Kama unataka tukupatie details mingi, tutakupatia wakati tutakuwa State House. Tukifika hapo tutakuchorea, tukuambie vile tunataka kufanya. Lakini kwa saa hii vile uliingia na slogan, tutakutoa na slogan.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende.
Yamekuwa makala ya Jamvi la Siasa na PMTV Kenya. Jina langu ni Anton Ndolo, hadi juma lijalo.